بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukumbushana jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu kama ilivyo katika taratibu za Jumaa. Haya mambo ambayo mara nyingi unakumbushwa katika khutba za Ijumaa ni mambo ya kimsingi katika maisha ya Muislamu, na ni mambo ambayo yasiwe kwako wewe ni mazungumzo ya kawaida. Hii khutbatul haja ina mazingatio makubwa sana kwa Muislamu, inakukumbusha ukweli wa mambo na ukweli wa uongofu na ibada ya kumswalia Mtume na jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo ukiyazingatia, basi utaishi maisha mazuri sana. Ndugu zangu katika imani, mengi yametokea katika ulimwengu, hususan katika miezi miwili iliyopita. Vifo vingi vya ghafla vimetokea, vifo vya watoto, vijana, wazee, viongozi, maimamu, maulama, wafalme. Bimaana hakuna aliyeachwa katika umri na katika tabaka, awe ni mume au mke, illa malakul maut amechukua roho zao. Haya yatakupa wewe kujiuliza maswali matatu ya kimsingi. Jiulize wewe ulikotoka, umetoka wapi? Na hapo ulipo sasa hivi upo wapi? Na huku unakoelekea, ndugu yangu, unaelekea wapi? Isiwe matukio ya ulimwengu kwako wewe ni habari ya kukufurahisha, ya kusambaza, ya kujipima. Iwe habari hizi ambazo na matukio haya ya vifo yanaposikika katika ulimwengu yawe ni mafunzo kwako wewe na mimi ambaye bado tuko hai. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutushishia mitume na kutupatia risala, akapatia akili zetu changamoto. Kila unaposoma Qur'ani utakuta aya inasema afala taqilun, hawa watu hawatumii akili zao. Afala tubsirun, je nyinyi hamuoni? Afala yatadabbaruna alquran, bimaana mwanadamu anafaa kuishughulisha akili yake kila wakati na kuwa na husnu dhann kwanza na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katika yote ambayo yanatokea, anapoishughulisha akili yake, kwanza kabisa amdhanie Mwenyezi Mungu mema. Pili, aiangalie nafsi yake imetanguliza nini. Haya maswali matatu ya kimsingi yatakurudisha katika asli yako wewe, asli ambayo aslan haikuwepo. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, haikuwa muda huyu mwanadamu alikuwa hayuko katika ulimwengu huu, hakuwa ni jambo la kuzungumziwa, wala hakuwa ni kiumbe ambacho kipo katika ardhi hii. Viumbe vingi vilimtangulia mwanadamu, mwanadamu hakuwepo. Na huyu mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumuumba alimweleza na kumwambia kinaga ubaga kwamba nimekuumba wewe mwanadamu wangu kwa sababu ya malengo ya kuniabudu mimi. Na Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba wanadamu na majini illa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yeyote atakayekwenda na kinyume na maamrisho haya, basi asilaumu ila nafsi yake. Ukiondoka ulimwengu huu umekula riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ulikuwa ukimwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, usilaumu ila nafsi yako. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya alladhina amanu, ya alladhina amanu ittaqullah walitanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mliamini nyinyi. Hii ni khitab ya waumini, mimi na wewe. Ittaqullah, mwogopeni Mola wenu, mwogopeni Mola wenu haki ya kumwogopa. Na ili neno taqwa Allah ameieleza vizuri sana khalifa wa nne wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema taqwa hiya khawfu min aljalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, waridha bilqalil, na kuridhika na kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku, walamalu bitanzil, na wewe kufanya mambo yako kulingamana na nususi ya Qur'ani na Sunna, walistidad liyawm arrahil, na nafsi itangulize, iangalie imetanguliza nini, ijiandae siku ya kuondoka hapa. Ndugu yangu katika imani, wewe jipime, jipumbaze, jisaulishe, jione kwamba wewe bado. Unaposikia habari ya mtu amekufa, unajipima, unaiuliza nafsi yako, au unauliza aliyekufa ni mzee. Akiwa mzee, basi mimi bado ni kijana. Akiwa ni mgonjwa, alikuwa na maradhi gani? Alikuwa na kansa, alikuwa na kisukari, alikuwa na presha. Mimi sina presha, sina sukari, sina lolote. Mimi afya yangu bado ni nzuri, mimi bado ni kijana. Ndugu yangu katika iman, unaishi ndani ya ghurur, illusion, unaishi katika udanganyifu. Wangapi wenye afya zao ambao wanafanya mazoezi kukushinda wewe, wameamka na afya zao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia maneno yao ya mwisho katika ulimwengu huu ni kusema kifua changu kinaniuma, kinaniuma, jamani nipelekeni hospitali. Akitahamaki, faragha alhaya, amefariki dunia. Huyo ana nguvu na afya kukushinda wewe, ananyanyua uzani mkubwa kushinda mwili wake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala haangalii hiyo, wala sio vipimo vya mauti. Ndio akasema yule shair, man mata bisayfin au mata bighairiha taaddadu alasbab falmautu wahida, atakayekufa na upanga au afe na chinginecho kile, basi yote ni mauti, ni masababu zimekusanyika tu. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, ya alladhina amanu taqullah Walitanzur nafsu ma qaddamat lighad, enyi mliomcha Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu na muangalie nafsi zenu zimetanguliza nini kesho. Kesho ni lini? Kesho ni siku ambaye utakayesimama mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesho ni siku ambayo Malakul Maut atapasua mbingu kuja kuchukua roho yako. Kesho ni ambayo utakuwa ulimi ushakuwa mzito, huwezi kusema, mate yamekauka, unakodoa macho, watu wamekuzunguka, hawawezi kukusaidia. Siku ya kuondoka duniani. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu anaishi katika maisha ya udanganyifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekueleza hata ukitaka kufuzu wewe, kufuzu sio dunia, kufuzu ni kesho akhira, kufuzu ni kesho akhira. Allah anasema waman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata fakad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Na yule ambaye atakaye ponea chupuchupu akapita moto asiingizwe katika moto wa jahannam, fakad faz, huyo ndo amefuzu. Kisha dunia, wama alhayatu dunya wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, dunia ni uongo na udanganyifu, na kwa lugha ya kimombo ni illusions. Uhakika wa maisha ndio huo mwanadamu anakwenda kupambana nayo anapoondoka hapa. Unapokufa wewe ni mwili umekufa, lakini roho inakwenda kuanza maisha mengine, maisha ya barzakh ambayo ni marefu kuliko maisha ya dunia. Allah anakukumbusha na kuambia, walitanzur nafsu ma qaddamat lighad, nafsi iangalie imetanguliza nini kesho. Bal katika suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala, aya ya mwisho aliyemshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambieni na kutukumbusheni, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtakayerudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar! Hiyo siku itakuwaje mimi na wewe? Itakuwaje siku hiyo unarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kweli wewe ulimwogopa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu? Kweli wewe uko tayari mimi na wewe kutana Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, Allah anatuambia ogopeni siku mtakayerudishwa kwangu. Bimaana kuna habari nzito, habari ambayo wewe utakwenda kuulizwa maisha yako yote katika ulimwengu huu, ulifanya nini wewe? Ulifanya nini? Ulifanya yapi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Una yapi wewe ya kukuokoa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maanake wanadamu wanataka kudanganywa, hawataki kuambia ukweli, na ukweli ni huu. Hii ndio hakika ya mwanadamu. Uwe ni waziri, uwe ni maskini, uwe una afya, uwe ni mke, uwe ni mume, wallahi almaut yatik aina ma takun, popote pale ulipo, fi ai ardhi, ardhi yoyote, uko nyumbani kwako, uko kwenu, uko nje, umesafiri. Wama tadri nafsun bi ay ardhin tamut, wala nafsi haijui itakufa katika ardhi gani, lakini maut, aina ma takunu yudrikkum almaut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote pale mlipo nyinyi, basi umauti utawafikieni. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba zake, ambaye ni wabora wa watu baada ya mitume, khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, karne bora na watu bora ni watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini na ubora wao Mtume alikuwa akiwakumbusha kila wakati, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, kumbukeni sana kinachokata ladha, kinachokata utamu na raha na ladha ya maisha, almaut. Ndugu zangu katika imani, Allah anakuambia ogopa siku utakayerudi. Bal moja katika ayat ilimwangusha khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa ughmiya alayhi, akapoteza fahamu, fakana maridhan shahr kamil, akawa mgonjwa mwezi mzima kwa sababu ya aya moja tu. Aya gani? Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hawa, hawa lazima watakwenda kuulizwa. Yenda ikawa hujaulizwa duniani na mtu yote kwa sababu wewe ni tajiri, kwa sababu wewe ni boss, kwa sababu wewe ni waziri, kwa sababu watu wote wako chini yako wewe. Hakuna anathubutu kukuuliza chochote wewe, hakuna. Lakini upate kujua siku ya kesho hiyo utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tena umesimama uchi kama ulivyozaliwa, kama anavyosema Aisha radhiallahu anha, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yub'athu an-nasu yawma al-qiyama hufatan uraa ghurlan, watu watafufuliwa siku ya Kiyama uchi, hawana viatu, hawajatairiwa, hana mali, hana suti, hana kanzu, hana escort, hana bodyguard, hana lolote, hana chochote. Amekujaje? Allah anasema walakad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, mmetuijieni nyinyi kama tulivyoumbeni nyinyi kwa mara ya kwanza. Huyo ndo mwanadamu huyo, amekuja na hasanat na sayiat, tena anasimamishwa na Allah. Allah anasema yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimamishwa mbele ya Mola wao. Ndugu zangu katika iman, kuna mazingatio katika hayo. Turudi nyuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turekebishe maisha yetu, tusighurike na ulimwengu huu. Hapa ni kupita, hili ni mazra, ni shamba la akhira, mavuno ni kesho. Na ndio maana ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati anataka ushughulishe kichwa chako kwa kumfikiria yeye na kufikiria hali yako na siku ambayo kisimamo chake miqdaru 50,000 sana, kadiri ya miaka 50,000 mnasimama mbele ya Mola wenu. Tadnu shams ala ruusi alkhalaiki yawma idhin qadru mil. Ya ibn Adam, e mwanadamu wewe, e mwanadamu, mwogope Mola wako, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya siku hiyo, siku nzito hiyo, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo hakutomsaidia mtu mali yake. Mali yako iko wapi ndugu zangu katika imani? Wako wapi wenye mali? Yuko wapi Qarun? Yuko wapi Haman? Kama ni mali, Qarun alikuwa na mali, funguo zake zinabebwa na ngamia 10, funguo mstauda zake hizo store zake hazijulikani ngapi. Na kama ni wadhifa, unajiona una kazi wewe, ni kiongozi, ni CEO. Haman alikuwa ni waziri mkuu wa Firaun. Na kama wewe ni mzungumzaji mzuri, Abu Jahal alikuwa mzungumzaji mzuri sana, mfasaha. Aina hum, wako wapi leo? Ndugu zangu katika imani, dunia ni ghurur. Fanya ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hujaondoka duniani. Ndugu zangu katika imani, hii mauti inakuja ghafla, haimchagui yoyote, haimchagui mtoto wala mzee. Na kwa nini nazungumza maudhui hii? Ni kwa sababu hii miezi ni wengi mashuhuri wamefariki, na wengi tunawajua sisi katika vijana wameondoka ghafla. Na mtu anapoondoka duniani ndio anajua kwamba dunia ilikuwa sio sehemu yake, kama alivyosema ule mshairi, an-nafsu tabki ala dunya wa kad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dar lilmar ba'da al-maut yaskunuha Illa allati kanat qabla almauti yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. An-nafsu tabki ala dunya, nafsi inaililia na dunia. Wakad alimat, baada ya kuipenda dunia sasa inamuona uhakika wa maut. Wakad alimat anna salamata fiha, usalama wake tarku ma fiha, ni kuiacha na dunia katika anasa na maasi. La dar, hakuna nyumba ya kesho. Wewe iulize nafsi, kesho mimi nitafikia wapi? Kesho nikiondoka duniani nyumba yangu ni nini kesho? Je, nyumba yangu nimeiandaa na kitu gani? Hii kaburi hii ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amejaa fil athar kwamba kaburi ni rawdha min riyadh aljanna au hufara min hufari niran. Kaburi ni shimo katika mashimo ya Jahannam au ni viwanja katika viwanja vya pepo. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah min hufari niran. Kaburi ni shimo katika mashimo ya Jahannam au ni viwanja katika viwanja vya pepo. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Nilikuwa nimewakataza nyinyi kuzuru makaburi, sasa hivi zuruni makaburi. Hakika katika ziara ya makaburi unaposikia fulani amekufa, basi fa innaha tudhakkirukum alakhirah, inawakumbusheni nyinyi akhira, inawakumbusheni nyinyi kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inakukumbusha wewe kaburi ambaye ni baitu dhulma, nyumba ya giza, baitu turab, nyumba ya mchanga, baitu wahsha, nyumba ya vitisho, baitu adhab, nyumba ya adhab, baitu dud, nyumba ya wadudu. Mwili wako ulikuwa ukighughuri, hautaki kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya kibri juu ya mgongo, fi dhahri al-ardh, unakataa kusali, unakataa kufanya mema, unakula haram, tatakabbar. Lakini ardhi yunadik, kunt taakul min alhalal walharam fawqa dhahri satakulaka ad-dud fi batni. Ulikuwa wewe ukila vyote vya haramu na ukimaasi Mwenyezi Mungu juu ya mgongo wa ardhi, ardhi inakuambia satakulaka ad-dud fi batni, wadudu watakula mwili wako ndani ya shimo, ndani ya kaburi. Ndugu zangu katika imani, inasikitisha sana leo ikiwa Muislamu anapata habari hizi za vifo kila siku, unakwenda kuzika kila siku, lakini wewe haurudi nyuma, haubadiliki, haumwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa sababu ya qaswatul qulub, nyoyo zetu zimekuwa mawe, haziogopi chochote. Wallahi haziogopi, haziogopi ayat wala ahadith, hatuogopi chochote sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekaa mbali na dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ma'ishatan dhanka. Na yule ambaye atakayekaa mbali na ukumbusho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataishi maisha ya dhiki. Dhank ni neno la Kiarabu la shida hata kulitamka, dhank, maishatan dhanka. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama atafufuliwa kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa kad kuntu basira, ya Rabb, mbona umenifufua mimi kipofu na mimi nilikuwa naona, mimi nilikuwa na macho yangu mawili, mbona leo sioni tena mimi? Kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Tulikupa mambo yetu, tulikukumbusha, tukakuletea mawaidha, tukakuletea mitume, tukakuletea khutba za Ijumaa, madaris, lakini ulikuwa mbali kabisa na hayo, na leo vile vile tunakusahau sisi. Tusiishi katika ghafla ndugu zangu. Sisi Allah ametuneemesha kwa Uislamu, na hakuna neema kama Alislam, hakuna neema kama tauhid. Tauhid ndio miftahu aljanna. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe dhambi ya shirki, Na mtu akifa katika ushirikina basi. Lakini wewe na mimi tuna ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala ya tauhid. Allah kad harama aljanna ala alkafirin, Mwenyezi Mungu ameharamisha janna kwa ambao atakayemkufuru. Lakini wewe na mimi neema adhim tuko nayo ya tauhid. Kwa nini tunaishi kama wasiokuwa Waislamu? Kwa nini tunaishi kwa wale ambao wanampinga Allah subhanahu wa ta'ala? Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya siku ambayo tutakwenda kusimamishwa na kuulizwa maswali mengi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na naenda jalsa istiraha, tukirudi tutakumbushana ni yapi ambaye Mwenyezi Mungu atatuuliza kesho, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. جاء في الحديث الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربعة: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا فعل به. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama hatomwacha mtu kusogea wala kuzungumza wala kuelekea peponi au motoni, wa iyadhu billah, mpaka atakapoulizwa mambo manne. Umri wako uliupitisha katika mambo gani? Jiulize nafsi yako, haina haja ya kupeana namudhaji mifano, bali al-insanu ala nafsihi basira, nafsi yenyewe inajitosha kujihukumu. Iulize, umri wangu wa miaka 50, miaka 40, 35, nimeufanyia nini mimi mpaka sasa hivi? Unaishi katika ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala au katika ghadhabu ya Allah? Ama ni wewe ambaye unayepoteza maisha yako kwa kujishughulisha na mambo ambayo hayana manufaa katika maisha yako, siasa, mpira, laghwi na anasa. Iangalie umri wako umepitia katika mambo gani. Wa an shababihi fima abla fima bala, ujana wako ulikushia vipi? Ulipita vipi ujana wako? Ujana huu ambaye ni marhala muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, bali katika zile asnaf ambazo yaum alqiyama Allah subhanahu wa ta'ala atazipenda na kuzinusuru na adhabu hiyo. Washabun nasha fi ibadati llah, na kijana aliyeleleka katika taa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Angalia vijana Mwenyezi Mungu ameweka wapi? Angalia wale ahlu katika suratul Kahf, wale vijana wa pangoni. Angalia maswahaba zake Mtume walikuwa ni vijana. Je, ujana wako ni kama huo? Vijana wakati wa Mtume walikuwa wakitingisha ardhi na wakitingisha samaa na arshi ya Mwenyezi Mungu wanapokufa. Saad bin Muadh lamma mat ihtazza arshu arrahman bimauti Saad. Saad bin Muadh alipokufa, arshi ya Mwenyezi Mungu ilitingishika. Arshi hii ambayo wale malaika thamania yaum alqiyama wataambiwa ibebe arshi, watashindwa kuibeba. Wataambia Rabb la nastati. Allah atawaambia qulu la hawla wala quwwata illa billah. Hiyo arshi hiyo, sahaba kijana Saad bin Muadh alipokufa arshi ilitingishika, mazishi yake ikasindikizwa na 70,000 min almalaika alkiram. Shabab alikuwa ni ruhban fi llail wa fursanu nahar, walikuwa ni wacha Mungu usiku, mchana wanashughulika na jihad na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mus'ab bin Umair awwalu safir fi lislam, wamesilimu wangapi kwenye mkono wake? Madina yote yamesilimu kupitia mkono wa Mus'ab bin Umair. Huyu Saad bin Muadh Ni katika hasanat za Mus'ab bin Umair. Aus na Khazraj wamepata Uislamu kupitia huyu kijana ambaye alikuwa ni kijana tajiri. Akipita Mus'ab watu wote wanasimama, wanajua Mus'ab kapita, marashi, manukato, mavazi yake. Lakini aliposilimu, alipokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosa sanda ya kumfunika huyu kijana. Dunia yote aliacha kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anazikwa, sanda inakosekana, akufunikwa uso, miguu iko wazi, akufunikwa miguu, uso uko wazi, mpaka wakamjazia nyasi. Awwalu safir fi al-Islam, au the first ambassador fi al-Islam kana shabab. Vijana tuko wapi sisi? Tumeghurika na mambo ya kijinga tu, mambo ambayo hayatakusaidia hapo wala kesho. Na mali yako umepata katika njia gani? Iulize nafsi yako, unajua halali na haram? Kama ni halali basi umeitumia katika njia gani ya kumridhisha Mwenyezi Mungu? Na kama ni haram basi rudi kwa Allah, rudisha haki za watu. Kama ni riba, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na elimu yako ndugu yangu katika imani, iulize imekupeleka wapi wewe? Imesaidia umma? Imekusaidia wewe? Au elimu yako unatumia kuwatapeli watu na kuwadhulumu watu? Ndugu zangu, limithli hadha fa'id, mifano haya basi jitayarisheni na majibu, tusije tukaondoka duniani hali ya kwa Mwenyezi Mungu haiko radhi na sisi. Ridhaa ya Allah ni bora kuliko ridhaa ya mtu yote, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaokoa wale ambao ni wacha Mungu. Allah anasema katika sura Maryam, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa aqim as-salah.